Abe, hebu ngoja ngoja hapa kari. Na hii magida za jioni. Najua tunaweza ngoja hapa kari ikose kukuja. Ikikosa utaenda tu na hizi nduthi saa.
Eh, nimeona.
So nilikuwa unajua nikwambia mazee, please tu kaa unaisha Nairobi mazee. Tunaelewa hata sikuwa nataka uende hii job. Eh?
Naelewa lakini sasa inabidi.
Lakini so imebidi tu, lakini umesema tu miezi 3. I wish utanifanyia hivyo.
Asiwezi kwa miezi 3 juu hiyo pesa si pesa mingi lakini najua itasaidia.
Itasaidia, si ndio? Babe, unajua mimi nakupenda. Yaani umeona ming'ang'ano ati mtoto wa chifu ati alikuwa anadai anakutaka lakini ukakataa na maskini mimi. Eh? Ndio unajua.
Eh, na nimeelewa hapo.
Eh?
Siwezi kutupa
Mazee please tu mazee, please please.
3 months.
Yaani tu kitu tuna mimi najua unanipenda. Lakini najua kuna wale vicheche.
Na pia na ujikakamue si ati nikienda sasa ukae tu.
Babe, unaona vile napiganga vibarua huku. Huku nani anaaminika kwa kulimia watu kama mimi? Lakini wewe.
Make sure bora umake sure ulimi wanawake wengine huko. Juu sasa
Babe, mimi ni kucheat. Mimi ni kucheat wewe. Eh?
hawezi.
Ziwezi. Unajua vile nakupenda, vile unanitekezanga wewe. Eh?
Mi naamini tu mambo itakuwa sawa, wewe usijali.
So kitu tutafanya be, mazee ukifika nayo, tunajua sina simu. Kwa hii ni pia wewe una simu, but hii namba yangu, mimi najua hiyo line yako uko nayo, uende ureplace. But hiyo namba venye uliniandikia, mimi pato niko tu nayo na umeniandikia zote.
Eh, pia kuna ya boss hapo just in case haunipati
So ile ya post yenye alikupigia nayo, nitakutafuta mimi, juu mimi najua niko na namba yako.
juu mwezi tu ikisha tu hivi moja nitakuwa at least nitanunua hata kasimu kadogo. Eh.
Lakini usikose kunifanyia hivyo after your 3 months ni kama hivyo. Hata ukipata tu hata tajiri yako ako na kazi tu hata ya kuchunga kondoo.
Njia zitafunguka.
We niite ni kama Nairobi, tuishi Nairobi kazi wote, unaelewa?
Eh, nimeelewa hapo.
Eh? Ni kama tufanye hiyo maneno. Unajua, lakini mtu kikuchanganya wewe, kimutu kikuchanganye.
Kuna
Nafanya tu hata nikupeleka kwa mchawi wewe.
usiseme hivyo.
Eh? Nakupeleka kwa mchawi.
Hakuna. Wewe ulishanichanganya na ukanimaliza.
Eh?
Mm.
Wewe kweli? Kweli? Hey! Hey, mazee, hebu tulia tulia tulia. Rembo, fika Nairobi. Ukanisahau wewe. Eh? Nikajua wezi. We brother, peleka huyu mzuri. Kabisa. Rembo wangu nampenda. Shikilie babe. Kuja kitu nipige sana. Bye. Hey, we Driza.
Yes.
Kwani unanipita aje nikaa unijui? Kwani siku hizi mnaniona aje? Penye mnaonanga tu Miriam alienda Nairobi siku hizi mnanipitanga na mlikuwanga mabeshte wake.
Niambie unasema aje?
Mazee please tunisaidie simu. Siko na namba ya Miriam.
Unataka kumwambia nini?
Nilikuwa nataka kumpigia mazee, sasa hii miezi 3 imeisha. Mazee nataka niende Nairobi.
Kwani wewe una simu?
Sasa simu nitoe wapi mazee, mnajua tu.
Hii kwa mtaa mtu apeangu simu tu hivyo ovyo ovyo.
Sasa mi nani Driza wewe unaninyima mimi simu wewe?
Ni vile tu nakujua, ni vile tu nakujua.
Wewe pesa tu ya Miriam najua.
Kama sio hivyo, ni vile tu nakujua. Kama si venye nakujua singekupea simu yangu.
Mazee niokolee please. Hata nikolie tu hiyo namba. Unajua ukosi namba ya Miriam. Wewe huwezi kosa. Miriam pesa yako. Hebu nimpigie. Mazee miezi 3 imeisha na niambia miezi 3 ikiisha mimi hata pia atanifanyia hivyo.
Dakika 2 ukushamaliza.
Usha call?
Eh.
Huh? Hello?
Hello.
Hey, hey, my dear.
Oh, ni Simiyu. Mambo Simiyu yake nilikuwa nimekumiss. Ah, hizo form hata imagine nilikuwa imeingiana, nilikuwa nimekungoja, nimekutafuta.
Hey. Ati fomu imeingiana? Eh?
Hata nilikuwa nimesha buy phone ingine. Hiyo form hata ishaingiana sasa, nilikuwa nataka hata ninakuwekea hata saa hii pesa ukuje.
Hey.
Hadi hata leo jioni naweza kama.
Kila kitu iko sawa.
Na usimalize credit yangu, hebu maliza, nimekupea 2 minutes.
Pesa wanatuma pesa hapa saa hii.
Ushakaa sana.
Wananitumia pesa.
Harakisha, harakisha bana.
Cheki hiyo pesa nimemwambia anatuma dhao mbili. Itakuwa kitu usijali na credo.
Harakisha.
Acha kujali na credo.
Nimekupea 2 minutes.
Nakwambia ndakusa credo na kuchazia hadi ai anatuma dhao mbili.
Sawa, harakisha, harakisha.
Hello Miriam.
Hatuko oh, okay. So neka tu kwa hii namba ya Triza. Haina shida, nitakuwekea.
Sasa nikifika unajua sina tenje.
Ukifika tu mimi nitakupea direction za huku.
Sasa nikifika mtaa ndaomba tu mzee simu, lakini namba yako niko nayo.
Najua una simu but ukifika tu kwa stage utaomba simu.
Hata na bado dirisha ataniandikia pale, nikikuja mtufika tu tao nikupigie. Please mazee.
So hiyo 2,000 itakutosha? But hata isipokutosha ukifika kwa stage utaniambia tu, mimi nitakusort.
Kesho asubuhi, leo jioni naanza kujiandaa leo. Saa hii hata saa hii naingia tu mto nikaoka alafu jioni jiandae. Hebu sasa amesema anatuma hapa do.
Ni sawa, akituma nitakutolea tu.
Si uko hapo kwa mama Wamboi.
Utanipata hapo.
Nakuja hata acha nioke tu saa hii naenda Nairobi leo leo.
Ni sawa.
Leo naenda Nairobi. Bebu ameniambia niishie jiji.
Na. Ama boss nao. Kwenda kusumbua. Unajionanga ni kama ndo wako na pesa peke yao. Kila saa osha manguo, sijui pendua. Ni kama mimi ndo jua ninafaa kuzikausha hizi manguo. Utapata pesa ataona. Boss anakutetea.
Miriam. Miriam.
Yes boss.
Na vitu nataka uendee hapa. Shika. Hizi ni 20,000. Ushike vizuri, shika pesa vizuri.
Sawa.
Enda ununue hapo Naivas na uchukue Uber ukuje nayo nitalipa.
Sawa boss.
Na uharakishe.
Nakusikiza boss.
Harakisha, nataka kuenda mahali. Enda uchukue hata rudi na Uber huko nitalipa.
Sawa.
Harakisha. Nachelewa kwenda.
Na
Nini tena? Harakisha. Fanya haraka. Sijui mnakuanga aje wasichana wa kazi.
Labda kamlembo tu. Kumesota. Kumesota mbaya, mbaya sana. Na kamejileta. Ai. We, mlembo.
ndo hizi pesa ndo hizi.
Toka haraka. Bora. Saizi ngapi? Sita hela ndogo, ndogo, ndogo kalebo. 3, 5, 6. Pole. Ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Sawa, sawa. Pesa mama. Pesa imepatikana. Sawa.
Oh no. Oh. Amele papa. Nitafanya nini?
What's your problem?
Nimeibiwa.
Poteza pesa. Unadhani huko ni huko kwenye umetoka?
Mimi sijapenda.
Na hii uchumi ya Zakayo upoteze 20,000 zangu. Unaenda saa hii wewe. Unaenda saa hii. Subiri hapa manguo zako, hata kwangu usirudi.
Hapana tafadhali.
Huwezi ingia kwangu tena.
Please.
Usinifuate. Kwenda huko. Unadhani kulipa pesa mingi hapa na hii uchumi unapoteza 20,000 zote? How dare you? We, ngojea nguo zako hapo saa hii. We, singojea hapo.
Aki boss tafadhali. Tafadhali boss.
Chukua manguo zako, chukua, chukua uende, chukua.
Please.
Chukua, chukua manguo, enda. Hapa usikanyange. Hizo ni pesa zangu umeenda kupeapea marafiki zako na huko. Umekuja hapa juzi umeanza kumea kichwa. Kwenda kabisa, kwenda, kwenda, chukua hata mabibi zako, chukua zote. Enda. We, pesa za nani unachezea?
Utanikata basi mshahara tafadhali.
Mshahara gani kabla mshahara yako 4,000 ifike 20,000, hiyo ni miezi ngapi itakuwa imeisha? Eh?
Tandamia nimechoka.
Umeenda kujipeana peana huko kwa vijana ndio uibiwe. Kwenda kabisa, enda. Kwa ajili wasichana wa shamba ni ujinga vienyeji. Kwenda, enda kabisa. Toka hapa. Toka, enda kabisa.
Boss tafadhali.
Usiniongeleshe. Usiniongeleshe, enda, enda, enda. Unajua ni umepea pesa zangu. Enda, mkakula na hizo pesa huko. Kwenda kabisa. Enda huko. Mtu anaenda hapa anakuja huku kukwambia pesa yako imepotea. 20,000 na hii uchumi vile ni mbaya. Unadhani kupata 20K saa hii ni rahisi? Hata hujui nafanya kazi gani kupata hizo pesa. Ushaanza hapa nye. Zimepotea na nani? Kwenda kujipeana peana huko kwa vijana, wasichana vienyeji mko na shida sana. Teri niende bureau nitafute msichana wa kazi huko. Andika hawa wasichana ni bure kabisa. Hata sijui nilikuchukulia nini. Mtu anakuchukua na kutoa kwenyu na huko Bungoma akuokolee, akumalizie shida zako hapa. Unajifanya hapa kichwa. Nakuja huku kujuana juana na watu. Umenikasirisha sana. Hizo 20,000 kula na marafiki zako na mkae na huko. Kuja hapa nyinyi, umeibiwa kitu gani? Bure kabisa.